Sasa kulikuwa na hofu katika kijiji cha Kacheliba kilichopo katika kaunti ya Kericho. Hii ni baada ya wakazi kuwataka maafisa wa polisi kuchukua mwili wa mwanamume aliyeuawa na kukatakatwa kichwa kabla ya mwili wake kutupwa kwenye kisima kilichopo kando ya barabara ya Fortenan, jambo ambalo Wakenya wameamkia maeneo hayo usiku wa kuamkia leo. Winnie Chepkemei ana taarifa hizo.
Kwa moja kwa wakazi wa kijiji hii watuelezee ni nini ilifanyika.
Alikuwa Kacheliba na mwili wake ikapatikana kama imekatwa. So tuko na soro sana kama wakazi wa Chilchila. Tumekuja kusanyika hapa kuchunguza kitu gani ilifanyika kwa ajili ya huyu mwenda wetu ambao ameafa bila kujulikana. Na huyu mwenda ambao amefariki sasa, ambao yuko katika Cheliba, ilikatwa kichwa yake. Na sasa kama wananchi wa Chilchila tunahuzunika sana na tunaomba serikali ifanye uchunguzi ili tupate kianzo kili chanzo ambayo imetokana mpaka kijana huyu akauliwa.
Tangu mwaka wa 2022 mpaka wa sasa watu wanauliwa hapa na hakuna uchunguzi ile inafaa tunaletewa.
Tulipata mastuko sana kwa kijana wetu ambaye anaitwa Emmanuel mwenye kichwa yake haijapatikana, tunasikia iko kwa sufuria kwa jirani. Mwili iko ndani ya culvert. Sasa tunaomba serikali itusaidie. Kila siku, kila siku, miaka nenda miaka rudi, watu wengi wamekuwa kwa hapa Chilchila. Sasa tunaomba serikali iingie ndani.
Naam, hayo ni malalamishi na kilio cha wanakijiji kutoka Kapcheliba iliyoko katika eneo bunge la Kipkelion Magharibi. Nikiripotia kutoka kaunti ya Kericho, langu jina ni Winnie Chepkemoi.